E bana sawa. Leo bana ni Juma leo Juma bwana kwenye michezo ligi kuu NBC ya Tanzania bara inaendelea tena wiki hii sasa inaendelea, ambapo tunakumbuka ile break ya CAF ya FIFA imepita. Sasa ligi inakuja kurejea na tulibakiza michezo mitano, maanake tulisalia michezo mitano, ligi hiyo imemalizika. Sasa ligi inakuja kuanza ambako leo kuna baadhi ya timu ziko viwanjani. Kesho Yanga pia watakuwa kiwanjani dhidi ya Mashujaa Lake Tanganyika pale Kigoma, lakini siku ya Jumapili kesho kutwa Simba Sports watakuwa dimba la KMC pale dhidi ya Pamba Jiji. Lakini siku ya jana mjadala mkubwa na ambao umeamkiwa leo, kwa sababu hii taarifa ilitoka jana mchana, sasa leo mjadala ndio umeamkiwa hivyo. Bodi ya ligi bwana walitoa taarifa ya mchezaji ambaye ameshinda tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Mei. Hii tuzo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu, wadau wa sports ama wadau wa michezo walikuwa wanasubiri kuona, kwa sababu Faisal Salum, Clatous Chota Chama na Allan Okello walikuwa wanakimbizana namna hii. Sasa wadau wakawa wanasubiri kuona nani atainyakua hii tuzo, kwa sababu watu wanawataja ni wakali. Fei yuko kwenye form, Allan Okello, lakini usimsahau Clatous Chota Chama, na mwezi huu Mei ndo ziliwekwa record nyingi. Chama akachukua zile tuzo tano mfululizo, Okello akafunga magoli 9 ndani ya mwezi huo mmoja, lakini Faisal Salum pia, lakini hata lile goli ile Chama ambalo lilitrend sana alilifunga mwezi huo, mwezi Mei. Lakini mwisho wa siku bodi ya ligi imetoka na taarifa, Allan Okello amewashinda Clatous Chota Chama pamoja na Faisal Salum. Mjadala ukawa ni mkubwa sana na maandiko yamekuwa ni mengi. Simba Sports bwana wameona isiwe tabu, ikabidi watoke. Akaanza afisa habari msaidizi wa klabu ya Simba Babu Chicharito akataka majibu. Yeye amesema inafikirisha mchezaji ambaye amebeba tuzo mara tano mfululizo na haijawahi kutokea kwenye ligi yetu, alafu anakuja amefunga magoli 9. Anakuja kupewa tuzo mchezaji mwingine. Ahmed Ally yeye akasema hii inaonyesha bodi ya ligi wametaka kubalance kwamba kwa sababu ile goli ilikuwa na trend sana na nini, mwezi ule wa tano, mwezi mzima ilikuwa inaongelewa goli la Chama tu, kwamba bodi ya ligi wakaamua ili kuweka mambo sawa, basi tuzo apewe Allan Okello kwa mujibu wa Ahmed Ally. Basi imeonekana hivyo kwamba maandiko yamekuwa ni mengi. Nikasema isiwe shida kwa sababu asubuhi leo nimekutana na Elizabeth Erasto kutoka Yanga, lakini niko naye Mnandi Junior pia. Nikasema ngoja nianze na Eliza nipate maoni yake. Ninaye Mnandi wa Simba, ninaye Elizabeth Erasto kutoka Young Africans. Eliza, nataka tuzungumze hapa huu mjadala ambao umekuwepo kumuhusu Allan Okello, lakini pia Clatous Chota Chama sambamba na Faisal Salum Feitoto. Maandiko yamekuwa ni mengi na nadhani na wewe umefuatilia. Nikuulize swali kwanza, unadhani kwa nini wameibuka watu kutokukubaliana na kilichoamliwa na bodi ya ligi?
Hao walioibuka ni mashabiki wa Simba. Sidhani kama kuna mdau wa mpira na mtu ambaye anajua mpira ameibuka kulikosoa hilo swala. Kwa hiyo ukiona wengi wanaoliongelea hilo swala, so wachambuzi, so waandishi wa habari, so wa mashabiki, hao ni upande wa Simba Sports Club. Kwa hiyo ukiniambia kwamba haikustahili Allan Okello kuchukua tuzo, mimi naweza nikakukatalia. Na ndio maana nikasema kama nitapewa nafasi mimi ya kuchagua kwa wale wachezaji ambao waliorodheshwa kuingia kwenye hicho kinyang'anyiro, kwa vigezo vyao wamedeserve, kwa sababu hakuna mchezaji ambaye ametolewa kwenye nafasi ya kiungo mkabaji, hakuna mchezaji ambaye ametolewa kwenye goalkeeper, hakuna mchezaji ambaye ametolewa kwenye backline. Wachezaji wote wametoka kwenye ushambuliaji, ushambuliaji tena wa namba 1 kwa maana ya namba 10. Unapoizungumzia namba 10 maana yake ni kiungo mshambuliaji.
Ndio.
Aidha utamkuta ameasisti au utamkuta amefunga moja kwa moja, au anaweza akawa sababu ya pre-assist kwa maana mashambulizi au goli likapatikana kupitia yeye. Kwa hiyo kwa Allan Okello mimi naweza nikathubutu kusema amedeserve kwa sababu kwa performance aliyoionyesha, kwanza wao wana kigezo cha tuzo 5 mfululizo. Mimi nina kigezo cha Allan Okello kufunga goli mbili mbili gemu 4 mfululizo. Lakini hilo hautasikia watu wanalizungumzia kwa sababu Young Africans
Amefunga magoli
magoli mawili mawili ndani ya game 4 na haijawahi kutokea tangia ligi kuanzishwa, na hautasikia mchambuzi yeyote
na haijawahi kutokea hii kwamba mchezaji mmoja peke yake kufunga magoli mawili mawili mechi 4 mfululizo haijawahi kutokea
mawili mawili kwenye game 4 mfululizo, haijawahi kutokea, haijawahi kutokea. Hautasikia mtu yeyote anazungumza na halijazungumzwa, umeelewa?
na halijazungumzwa.
Kwa hiyo Kwa nini halijazungumzwa? Pengine kwa sababu ya mahaba yao au wanaona ni kitu cha kawaida, lakini tuzo 5 mfululizo ndio unaona kama ni kitu cha maajabu, wakati hizi tuzo kuna madudu yanafanyika mengi sana ambayo mimi kila siku nayatolea mfano kwamba msimu jana Pinpin Camara alipewa tuzo ambayo hakustahili kupewa. Mechi ya Simba dhidi ya Azam, Azam hakupeleka mashambulizi yoyote yale kwa golikipa Pinpin Camara, lakini mechi iliisha Pinpin Camara man of the match. Nikakupa mfano kwamba Boka kuna mechi sikumbuki alikuwa anacheza Young Africans na nani, lakini Boka alikuwa man of the match, wakati kwa mtazamo wangu mimi nilikuwa naona tu ana round uwanjani. Kwa hiyo ukiniambia kwamba eti tuzo 5 mfululizo ni kigezo pekee cha mchezaji kuwa man of the match, yani mchezaji bora wa mwezi, basi utakuwa una matatizo ya afya ya akili. Na inaenda kuthibitika kwa sababu viongozi wao wenyewe walisema wana matatizo ya afya ya akili. Kweli naamini kwamba ndio yameanza kufanya kazi. Hawa watu wanatakiwa waangaliziwe utaratibu wa kupelekwa Mirembe mapema. Ukiwawahi wanapona. Kwa sababu ukiniambia kwamba eti tuzo moja aliyomzidi Allan Okello, yani mchezaji anaweza kuwa mchezaji bora wa mwezi kwa tofauti, eti yani ile tuzo moja tu, kisa amebeba tuzo moja kwenye game, let's say tuseme amecheza Simba na Yanga, akapewa man of the match, basi iwe ni tuzo pekee ya kumfanya yeye awe mchezaji bora. Hiyo nakukatalia. Hata huko Ulaya wasingekuwa wanafanya hivyo. Nikajaribu kutoa mifano. Uzuri mimi wanapenda kutoa mifano kwa mataifa ya wenzetu ambayo yameendelea kimpira na ambayo hata tuzo zake zikitoka hazina makando kando, kwamba msimu huu tu uliotamatika Bruno Fernandes amekuwa mchezaji bora wa msimu, alafu mtu anajitokeza anakuambia eti Bruno Fernandes amekuwa mchezaji bora wa msimu kwa sababu ameweka rekodi ya tofauti ya assist moja ambazo misimu iliyopita Bruno KDB amewahi kufikisha assist 20 kwenye msimu mmoja na Thierry Henry amewahi kufikisha assist 20 kwenye msimu mmoja. Nao Bruno Fernandes amefikisha assist 21, eti ile assist moja iwe kigezo cha yeye kuwa mchezaji bora wa msimu, awaache wachezaji kama wapo ambao wameperform. Mimi huwa napenda kuzungumzia reality ya kitu ambacho kipo kwa wakati huo, uhalisia, kwamba ukienda pale kwenye ligi ya England ukimtoa Bruno Fernandes, hakuna mchezaji mwingine kama sio David Raya anaweza kucompete na David Raya na Bruno Fernandes kwenye ligi ya England ndani ya kwenye zile timu zote 20. Ukimtoa Bruno, basi David Raya alikuwa ana deserve kuwa mchezaji bora wa msimu kwa sababu ameonyesha utofauti mkubwa sana katika ligi ya England ndani ya wale wachezaji wa timu yake ya Arsenal mpaka wachezaji wa vilabu vyote 20. Kwa hiyo unawezaje kushindwa? Unawezaje kusema kwamba eti kisa tu aliisaidia timu yake kuokota alama 18, wakati swala la timu ni swala ambalo lina, yani kupoteza mechi ni swala ambalo ni la kitimu. Vipi wewe ukiperform ukaonyesha uwezo mkubwa alafu timu ikapotea, ikapoteza hiyo mechi, maana yake wewe hauta deserve kuwa man of the match. Unapozungumzia mchezaji bora, unapozungumzia MVP, unazungumzia performance ya mchezaji mmoja na sio swala la timu. Unapozungumzia eti Allan Okello hajaisaidia timu yake kupata alama 3 dhidi ya Dodoma, utakuwa ni ushambanization kwa sababu lile ni swala la timu na sio swala la kusema kwamba eti swala la Allan Okello, kwa sababu Allan Okello tayari kashafunga magoli mawili. Kwa nini yalirudi na mpaka wakapata magoli mengine? Ina maana Allan Okello ndo alitakiwa aende akakabe, ionekane amethibitisha dhahiri kwamba alideserve kuwa mchezaji bora wa msimu. Jibu ni hapana. Kupoteza mechi ni swala la timu, lakini performance ya mchezaji mmoja ni kitu tofauti kabisa na kulinganisha na vigezo wanavyokuja navyo hawa wenye matatizo ya afya ya akili. Kwa hiyo mimi sidhani kama nitakuwa na mandate ya kuwazungumzia sana, ili hali walishathibitisha kwamba wana matatizo ya afya ya akili. Yawezekana ndio yameanza kufanya kazi yake matatizo ya afya ya akili.
Labda sikukati kauli Eliza, afisa habari msaidizi wa Simba, labda hoja yake aliyoitoa wewe unaweza ukamjibu vipi? Mfano ameandika hivi: katika mechi 6 alizocheza mwezi Mei, Chama ameshinda tuzo 5 za man of the match mfululizo. Toka ligi ya Tanzania imeanzishwa hakuna mchezaji aliyowahi kufanya hivi. Amefunga magoli 5 na asisti 4. Timu yake imeshinda mechi 5 na kusale mechi 1. Hii inafikirisha.
Lakini pia anatakiwa ajue kwamba Allan Okello pia ndani ya tangia ligi kuanzishwa hakuna mchezaji amewahi kufunga magoli mawili mawili kwenye mechi 4 mfululizo, Na akapata tuzo 4 na ameisaidia timu yake kufunga magoli 9 na bado akaasisti 1. Kwa hiyo anapokuwa anazungumzia hivyo, unajua sasa hivi mjadala umekuwa mkubwa ni baina ya Chama na Okello. Kwa nini sio Faisal? Ndio maana sana kuambia kwamba kwa nini ni Chama na Okello? Kwa sababu ni vilabu hivi vinapingana. Hawaji na statement ambazo zimeshiba. Hawana reason zilizoshiba za kusema kwamba kwa nini Allan Okello hakustahili. Angesema kwamba Allan Okello hakustahili ila aliyestahili ni Faisal, ningemuelewa. Angesema kwamba Allan Okello hakustahili, alistahili kuwa Rushine kwa sababu tu Rushine hayuko kwenye lile eneo la ushambuliaji, kwa maana hauwezi kumhesabia namba, ningemuelewa. Lakini unaona kabisa, yani hilo ni kitu ambacho kiko wazi kwamba anamzungumzia Allan Okello versus nani? Clatous Chota Chama. Sasa hauoni kama vile hapo unazungumza ushabiki na sio uhalisia wa mpira?
Labda sawa, nakuelewa. Kwa faida sasa ya mtazamaji ambaye anakutazama pia Eliza, na kwa kumalizia swali langu mimi litakuwa, umesema hawa waliozungumza wote ni mashabiki wa Simba. Labda mimi nimwangazie mchambuzi, naomba uniazime sekunde 30 kidogo tu. Mchambuzi nguli, mzee wa Jambia Wilson John Oruma, ni yeye
Eh. Tuendelee.
sawa, maana nimeona unacheka.
Kucheka sio dhambi na sio kila anayecheka anacheka kwa furaha.
Mchambuzi nguli Tanzania kwa sasa Bwana Wilson John Oruma, yeye ameandika, amesema hivi, labda kamati ya tuzo. Sasa huyu ni mchambuzi, labda kamati ya tuzo, labda kamati ya tuzo ituambie kwamba hii tuzo aliyobeba Okello ni ya mfungaji bora wa mwezi wa 5, sio mchezaji bora.
Hapo sasa amezungumzia kichambuzi.
Akaendelea anasema hivi kwamba mwezi huu wa 5 Allan Okello amefunga goli 9, Chama kafunga goli 5. Anasema hivi, tofauti ya kufunga mabao 5, Chama amesaidia mabao mengine 4 kupatikana yakawa 9. Allan Okello akasaidia bao hili moja.
Moja.
Huo ndio utofauti wa Allan Okello na Chama. Hivi ndivyo ambavyo unaweza kumtofautisha mchezaji bora na mfungaji bora. Akasema hivi, kwenye mechi hizi 5 mfululizo ndani kuna mechi ya Kariakoo Derby ambayo Allan Okello alikuwepo na ni rekodi haikuwahi kutokea kwenye ligi yetu ya NBC. Bwana mchambuzi Wilson John Oruma akamalizia anasema kwenye mwezi huu wa 5 Chama amefunga goli ambalo ni kama linakwenda kubeba bao la Puskas. Huyo binadamu anaitangaza ligi yetu. Akasema hivi, Chama ameisaidia Simba kumaliza mwezi wa 5 unbeaten, mechi 6 kushinda mechi 5 na sare 1. Okello alipoteza mechi dhidi ya Dodoma Jiji ambayo Yanga alizabuliwa mabao 3-2. Akasema hivi kwa kifupi, kama tuzo hii ingekuwa wachezaji wao wanachaguana wenyewe kwa wenyewe, basi Allan Okello angemchagua Clatous Chota Chama.
Alitakiwa aseme hivi, hata wachezaji hao wangekuwa wanachaguana wenyewe kwa wenyewe, hata Chama angemchagua Allan Okello vile vile.
Unamjibu mzee wa Jambia.
Ya, kwamba hata hao wachezaji wangekuwa wanachaguana wenyewe kwa wenyewe, hata Clatous Chota Chama angemchagua Allan Okello.
Sasa kwenye hiki sasa alichokiandika mchambuzi Wilson John Oruma, Eliza, hoja yake ya msingi umeiona iko sehemu gani?
Hana hoja.
Kwenye
Hana hoja kwa sababu amesema kwamba kama wangekuwa wanachagua mfungaji bora ndo wangemuelewa, si ndio?
basi angekuwa Okello sawa.
He. Akaja akazungumza kwamba huyo Chama amepata tuzo 5 mfululizo.
Ndani ya mwezi mmoja.
Tofauti na Okello ni tuzo 1, kwa sababu Okello ana tuzo 4, Chama ana tuzo 5. Tofauti ni tuzo 1, si ndio?
Tuzo moja. Ndio.
Ndo narudi kuuliza kwamba ina maana mchezaji, tuseme hizo tuzo 5 zisinge kuwepo, alikuwa hadeserve kuingia kwenye kinyang'anyiro cha mchezaji bora wa mwezi? Kama asingekuwa na hizo, let's say angekuwa na tuzo 3 au tuzo 1, asingekuwa na kigezo cha kuingia kwenye kinyang'anyiro cha mchezaji bora wa mwezi.
Swali lako hilo.
Kumbe sasa huyo uliyemtaja hapo sijui ni tatizo.
Anaitwa Wilson John Oruma, mchambuzi.
Unaniambia mambo ya Wajaruo. Ana matatizo ya afya ya akili huyo kaka. Na ndio maana weka muangalie amezungumza akiwa wapi? Akiwa nyumbani kwake, yuko ofisini kwake. Mpaka sasa hivi mimi nilisha, unajua mimi ni mtu ambaye niko muwazi. Nishasema hivi, kama ana vithibitisho Young Africans ananunua mechi, Kwa nini asiviweke hadharani? Kwa sababu mechi kashfa ya kusema kwamba Young Africans amenunua mechi dhidi ya Mbeya City ndio imemweka nje mpaka sasa hivi. Hajarudi kwenye ofisi yake, si ndio? Na amepewa barua na ofisi yake. Hautasikia anazungumza, ila anataka kuleta sintofahamu baina ya hizi mambo. Ndio maana nikarudi kusema kwamba mimi huwa napenda kutolea mfano mataifa ya wenzetu yaliyoendelea. Ni kama pale Hispania. Lamine Yamal amekuwa mchezaji bora wa msimu La Liga pale Hispania. Watu wengi wanadoubt kwa nini sio Mbappe. Yaani watu wanadhani kufunga magoli mengi basi ndio uchezaji bora. No. Kwa mfano Kylian Mbappe ni mchezaji mzuri sana, analijua sana lango, lakini Kylian Mbappe ni mchezaji wa mafanikio yake yeye. Yaani angalia kwenye UEFA yeye ndio mfungaji bora, lakini timu kama timu imenufaikaje? Huwezi kupata imenufaika na nini, pamoja na magoli yake mengi aliyofunga, yeye ndio mfungaji bora wa UEFA.
Bwana,
Kwenye ligi ya La Liga yeye ndio mfungaji bora pia.
Ndiyo.
Lakini timu yake imenufaika na nini? Haijanufaika na chochote. Lakini yeye kama yeye haiwezi kumuondoa kwamba ni mfungaji bora, kwamba kisa timu yake haijapata matokeo basi yeye asiwe mfungaji bora. Umeelewa? Au Lamine Yamal kisa hajafikia magoli ya Kylian Mbappe basi Lamine Yamal hadeserve kuwa mchezaji bora. No, mchezaji bora unaweza ukashangaa akawa hata golikipa. Mchezaji bora, tatizo tunakaririshwa na numbers. Namba zinawakaririsha Watanzania wengi na wadau wengi wa mpira Tanzania kuamini kwamba yule mtu ndo anafanya vizuri. Unatakiwa utambue kwamba zile namba pasina ushirikiano wa hawa wachezaji wengine, basi hakuna mchezaji ambaye anaweza akawa amefanya vizuri kupitia numbers.
Sawa, Eliza, kwa kumalizia bwana, kwa dakika moja tu na kwa heshima, wewe ni mtu wa sports, watu wanakufahamu kwa mitaani.
Kwa hiyo
Ligi inakwenda kutamatika sasa, michezo inakwenda leo timu zinacheza, michezo inabaki minne. Nilikuwa naomba unitajie orodha ya wachambuzi wako watano bora ambao wewe umewafuatilia na msimu unakuisha sasa, unasema mimi kwangu hawa ndio wachambuzi bora watano tu wanatosha. Wako wengi sana nchi nzima, lakini mimi nataka watano.
Kwa upande wangu mimi sijaona mchambuzi yeyote yule ambaye anaweza akanifanya mimi nikavutiwa na kazi yake mpaka nikamweka kwenye orodha ya wachambuzi watano.
Wako.
Hayupo hata mmoja. Kwa sababu wamekuwa na mapungufu yao kibao.
Okay. Labda nianze kwa kukutajia Jemedari Saidi bin Kazumari.
Nimekwambia sijaona mchambuzi yeyote ambaye anaingia kwenye orodha ya wachambuzi watano kwa upande wangu mimi. Yeah.
Shukrani sana.
Karibu.
Eti kumpata, yani hata nanilieta.